Katika maonesho ya Nane Nane mwaka 2019 nyanda za juu kusini, wakulima na watembeleaji wa maonesho hayo wamefurahishwa na elimu iliyotolewa katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Bima Tanzania Tira, ambao wameambatana na makampuni yatoayo elimu ya bima.
Kwa majina naitwa Mama Consolata Gabone, meneja wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Nyanda za Juu Kusini. Kwanza kabisa tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kubuni sikukuu hii ya Nane Nane ambayo inawapa wakulima fursa ya kutembelea mabanda, kuona maonyesho mbalimbali na pia kupata elimu mbalimbali. Nasi ndipo tulipoona fursa ya kuja mahali hapa pia tukiwa na mashirika mengine ya serikali kwa ajili ya kutoa elimu hii ya bima. Elimu hii ya bima ni muhimu sana kwa wakulima kwa sababu wengi huwa wanafikiri kwamba bima ni kwa ajili ya matajiri au ni kwa ajili ya wasomi, na hata sasa hivi kuna mageuzi makubwa sana katika serikali yetu ambapo hata wakulima wanatakiwa waondoke kwenye mawazo yale ya ukulima wa zamani, ukulima wa jembe la mkono, ukulima wa kujikidhi tu. Wanatakiwa sasa hivi waondoke katika mawazo hayo, waingie katika ukulima wa kibiashara. Na wanapoingia kwenye ukulima wa kibiashara, ina maana basi athari zitazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa mfano, mashamba makubwa watakuwa na mali, yani watakuwa na matrekta, kutakuwa na wafanyakazi wengi katika mashamba yao, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo hata mabarabarani huko maghala wanayohifadhia. Lakini wao wenyewe kama wenyewe pia kama binadamu watahitaji kuwa na ustawi wao. Kwa mfano, bima ya maisha ambayo inaangalia maisha yao, bima ya afya ambayo inaangalia afya zao. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni muhimu sana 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 kwao wao kuvijua. Ndio maana tumechukua fursa hii ya kuja mahali hapa na kutoa elimu hiyo. Tunashukuru kwamba tumeweza kupata vikundi vya wakulima, hata wakulima binafsi mmoja mmoja wamekuja mahali hapa, na tumeona kwamba wamefurahishwa na elimu hii, wameweza kuuliza maswali mengi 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 mengi, hata tumeweza kupata hata walioleta malalamiko, kwa sababu moja ya kazi pia licha ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, licha ya kutoa elimu ya bima, lakini pia huwa tunasikiliza malalamiko ya wakata bima.
Kwa majina naitwa Moses Mwakieru, ni branch manager wa kampuni ya bima ya maisha inaitwa Sanlam Life Insurance Tanzania Limited kwa tawi la Nyanda za Juu Kusini, tupo Mbeya, soko Matola, jengo la Umati. Tunafanya shughuli zetu kuu, tunafanya bima za maisha tu, lakini tuna mgawanyiko wa aina mbili. Tuna corporate ambayo tunafanya kati ya taasisi ya Sanlam na taasisi zingine, lakini pia tuna individual life ambayo tunafanya sasa kwa mtu mmoja mmoja. Sisi tuna product katika mtu mmoja mmoja, tuna product tatu. Moja hii tunaita Education Care Policy Plan, bima ya maisha ya elimu ambayo inampa fursa mzazi kuanza kuwekeza kwa ajili ya elimu ya baadaye ya mtoto wake. Na uwekezaji kwetu kwa bima ya elimu muda wake wa chini miaka 7 na muda wa juu kabisa miaka 18. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa mzazi kuanza kuwekeza kwa ajili ya elimu ya mtoto wake, hata kama na mwaka 0 anaweza kawekeza miaka 10, 13, 14, 15 au 7 au 8. Na sisi tuna benefit tatu katika hiyo bima ya elimu. Benefit ya kwanza kubwa inampa mzazi kuwa na kinga ya maisha ambayo kuna fao lake la kinga ya maisha. Lakini pia benefit ya pili kuu ndio inaitwa Education Saving Premium. Hiyo sasa ndio hasa lengwa kwa ajili ya kumwekezea mtoto wako. Na sisi huwa tuna top up kila mwaka 10% kama interest, alafu ni interest ambayo ni endelevu. Sisi tuna chaguzi in case bahati mbaya mzazi ambaye alikuwa anawekeza kwa ajili ya elimu ya baadaye mtoto wake akifa kabla hajamaliza mkataba na sisi, sisi tuna take over au tunachukua jukumu la kuanza kuwekeza kwa niaba ya mzazi mpaka mwisho wa mkataba wake. Au akipata ulemavu wa kudumu kabla hajamaliza mkataba na sisi, pia tunachukua jukumu kwa niaba yake mzazi kuanza kuwekeza mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa David John, Ni manager insurance kwa kampuni ya Jubilee Insurance kwa Mbeya na kanda hii ya nyanda za juu kusini. Kama Jubilee tunatoa aina zote za bima, tukimaanisha katika nyanja kuu tatu. Tuna bima za ujumla, general insurance, tuna bima za afya ambazo ndo medical insurance, lakini tuna bima za maisha, life insurance. Kama Jubilee, aina zote za bima utazipata kwetu: bima za magari, bima za nyumba, bima za moto, wizi wa kandarasi, kila aina yoyote ya bima kulingana na biashara ya mtu tunatoa bima hizo. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote na East Africa nzima kwa ujumla kwamba wakaribie Jubilee, kampuni kubwa, kampuni ambayo utakuwa na uhakika wa kufanya kununua bima yako ukawa salama. Tuko vizuri katika kulipa madai, tuko vizuri katika kufanya kila kitu ambacho mteja anahitaji, hata kutengeneza bima kulingana na uhitaji wa mteja. Kwa hiyo tunawapenda sana kwa sababu mteja kwetu sisi ni mfalme.
Mimi naitwa Jacob Godwin Madeje. Nipo ni wakala wa UAP Insurance Tanzania Limited, lakini hapa kwenye maonesho ya Nane Nane nimekuja kuwakilisha kampuni yangu ya UAP. UAP inatoa bima za aina mbalimbali, lakini nizungumzie bima mbili tu ambazo ndizo zimetuleta hapa kwenye maonesho haya ya Nane Nane. Kwenye maonesho haya ya Nane Nane tumekuja kwa ajili ya kuelezea bima za mazao, lakini pia tumekuja kuelezea bima za mifugo. Nikianza na bima ya mifugo kwamba sisi kama UAP tunamlinda mfugaji dhidi ya majanga gani yakimtokea. Kwa mfano tunazungumzia wizi wa mifugo kwenye banda, tunazungumzia magonjwa yanayoathiri mifugo, lakini pia tunazungumzia ule uchinjwaji wa dharura wa mifugo ambao utakuwa umeamriwa na mamlaka husika. Hayo ndio majanga ambayo tunakuja kuyaangalia endapo mfugaji ataathirika. Nikija nikizungumzia swala la bima la mazao, bima ya mazao tunaangalia vitu gani? Kwamba huyu mkulima anayejihusisha na mazao yale ya muda mrefu au ya muda mfupi. Tunazungumzia kwa mfano mahindi na vitu vingine ile miezi mitatu na minne, lakini kuna mtu ana shamba la matunda, mwingine ana shamba la miti. Hayo ndio mazao tunakuja kuyaangalia. Huyu mkulima tunamlinda dhidi ya nini? Tunazungumzia ukame ukijitokeza, tunazungumzia mafuriko yakijitokeza, kuna wadudu wanaoathiri yale mazao yanapojitokeza, basi sisi kwake ni tatizo. Sasa sisi ndio tunamlinda pale. Lakini mkulima huyu yeye ana vitu viwili tu, anaweza akakata bima dhidi ya uwekezaji wa kile uwekezaji atakaotumia. Kwa mfano ana ekari zake 20, labda anategemea kulima mahindi na anasema kwenye ekari 20 atatumia milioni 10 kwenye pembejeo, tukizungumzia mbolea, madawa, mbegu bora na kadhalika. Sasa hiyo milioni 10 yake, je, mafuriko yakitokea hiyo imepotea? Sisi ndo tunailinda ile pale. Lakini mwingine anaweka milioni 10 lakini anasema anatarajia kupata milioni 50. Sasa sisi tunasema hiyo ni bima ya matarajio. Sisi tutalinda ile milioni 50 yake baada ya nini? Ya kumaliza, yani kumaliza shughuli yote kuanzia kuandaa shamba mpaka kwenda sokoni. Asanteni.
Majina naitwa Petro Ndinga Mwanjela. Hapa nimepata elimu moja nzuri sana ya kuhusu kulinda mali zangu. Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima, nimepanda miti, nina shamba ya kahawa. Sasa ulinzi wa mazao yangu ndio nilikuwa nataka nipate ufahamu kupitia mahali hapa. Sasa wamenifundisha, wamenielimisha, nimeshaelewa maana ya bima ni nini na faida yake ni nini, hasara wameshanieleza ambazo ninaweza kuzipata kama sina bima. Nasema sisi wakulima pamoja kwamba tuko nyuma sana, lakini kama kumbe tukiwa na bima hii vitu vyetu vingi havitapotea vibaya, havitakwenda vibaya tukiwa na bima ambayo inaweza kukulinda na kwa mali zako. Maana huko tuko vijijini tunaibiwa vitu vinakwenda, unaiba mtu anakwenda umpati, unabaki unasema Mungu nisaidie, lakini kumbe bima ipo inaweza kukufidia. Kwa hiyo nimeona faida mojawapo hiyo.
Kama mimi mkulima, inatakiwa lazima nikate bima ili nisipate hasara, na pia nimeona faida ya Kata bima, na pia nimeelimishwa kwamba ni vizuri sana niwe nayo kwa sababu nitakapokuwa nimekosa mazao kwa sababu labda moto au kwa sababu ya kukosa mvua au kwa sababu ya wadudu, basi watanifidia.
Naitwa Noah Petro Mwanjela. Nimetembelea banda la bima, nimepata elimu nzuri sana kuhusu namna ya kuhifadhi mazao katia bima na miti, kuondokana na hasara tulizokuwa tunazipata wakati wa nyuma kabla ya kujua maana ya bima ni nini. Tumepata elimu nzuri sana na tutaendelea kuwa nao karibu ili tuendelee kujifunza kuhusu bima. Bima ni nzuri, unakuwa na safe na mazao yako, na mkulima mazao yakiungua yakifanyeje, bima inatusaidia. Tumepata elimu nzuri sana hapa, itatusaidia sana.